Oh yeah, Damka na Magazeti Ngosha TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment uwe wa kwanza kupata information zaidi.
Okay, na ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, basi leo ikiwa ni siku ya Jumanne tarehe ni 13 mwezi ni wa 10, tarehe ni 13 mwezi ni wa 10 kabisa, asubuhi na mapema mubashara kama hivi, kama ilivyo kawaida, naweza kukuletea kuweza kukujuza kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Basi kama ilivyo kawaida, kama ilivyo ada, tunaanza kufungua kurasa kabisa na gazeti la Mwana Spoti, kata kiu ya michezo na burudani. Gazeti la Mwana Spoti hapa katika kurasa zake za mbele kabisa hapa linatujuza kwamba Chama Karihonsi, mambo bado mazito mno. Kwa hiyo msimu huu ni kama shughuli nzito, kwani hakuna anayetaka kubaki nyuma huku mchezoni mzima. Okay, na aha. Hapa nasema kwamba jembe jipya. Jembe gani hiyo? Ni klabu ya Dar es Salaam Young African kuweza kumleta fundi wa mpira Saidi, hiyo anaitwa Saidi, hiyo ni Saidi Mborukiza kushoto hapo, akiwa na Heri Saidi wa GSM baada ya kusaini mkataba rasmi wa kuichezea timu hiyo ya Dar es Salaam Young African siku ya jana Jumatatu. Huyo ni Saidi Tambuzikiza. Naam, hiyo ni jembe jipya ambalo limetua hapo Dar es Salaam Young African. Hapa sema kwamba LeBron ni mtu mbaya, ni mtu mbaya. Huyo ni LeBron mwana kikapu, huyo LeBron nasema ni mtu mbaya. Hapa sema kwamba picha la Samatta visisanya. Okay, habari picha hii hapo tukimwona bwana Ale Samatta akiweza kuonywa na huyo referee. Hapa nasema TFF wajifungia na Morrison. TFF wajifungia na Morrison. VPL kesho Jumatano ni Namungo BC Kagera. Namungo BC Kagera saa 10 jioni katika uwanja wa Majaliwa. Okay, Kaze naye atoa maagizo mapya Dar es Salaam Young African. Okay, tunarudi tena gazeti la Mwana Spoti tukiligeuza nyuma upande wa michezo na burudani, linatujuza kwamba Aguerd kumpisha Messi Man City. Huyo ni Egul. Anasema kumpisha Messi huko Man City. Ole huyo ni Ole Gunnar Solskjaer naye anafukuzwa. Naam. Aha. Hiyo ni Ole Gunnar Solskjaer naye anafukuzwa. Naam. Okay, tuachane hilo gazeti la Mwana Spoti, twende gazeti za Hard News, tuanze kufungua kabisa kurasa na gazeti la Mwananchi upande wa habari inatujuza kwamba moto mlima Kilimanjaro wazua taharuki. Ni vipi, ulikuwaje? Taarifa utaipata kindani zaidi katika ukurasa wa 4. Kwenye michezo, Magwezi yanukia ligi kuu ya England. Magwezi yanukia ligi kuu England. Hapa nasema kwamba Tundu Lissu mambo manne kuipisha ushindi Chadema. Huyu ni Lissu huyo atoa mambo manne kuipa ushindi Chadema. Hapa sema kwamba Magufuli ahidi kutatua tatizo la maji mafuriko Dar es Salaam. Okay, hapa sema kwamba Lipumba ahidi kumaliza kero ya miaka 20 Handeni huko Tanga. Okay, napendeza. Naam. Gazeti la Mwananchi ili kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani natujuza kwamba kiwango cha Taifa Stars cha zua gumzo. Okay, napendeza. Hapa nasema kwamba LeBron amaliza ukame Rex wa miaka 10 NBA. Huyo ni mwana kikapu huyo. LeBron amaliza ukame Lakers wa miaka 10 NBA. Naam, inapendeza. Naam, gazeti la Habari Leo, gwiji la habari, Habari Leo ila hapa Afrika Mashariki, kurasa zake za mbele kabisa inatujuza kwamba Mtanzania bosi wa kodi Sudani Kusini afunguka. Mtanzania bosi wa kodi Sudani Kusini afunguka. JPM naye kuweka ngumu kero ya ajira. Taarifa utaipata pia katika ukurasa wa pili katika gazeti lako hili la Habari Leo. Uchumi wa Tanzania wang'ara kwa miaka 5. Naam, taarifa nayo utaipata pia katika ukurasa wa 7. Neki nayo yafafanua zabuni ya karatasi za kura. Neki yafafanua zabuni ya karatasi za kura. Taarifa hiyo kindani zaidi nayo pia utaipata katika ukurasa wa pili. Okay. Habari Leo tukigeuza nyuma upande wa michezo na burudani, huku inatujuza kwamba Italia yarejea kileleni ligi ya mataifa Ulaya. Okay, akina Kagere kujiunga na Amavubi Oktoba 25. Okay, Stars nayo imejifunza kitu. Hiyo timu ya Taifa Stars nayo imejifunza kitu. Gor Mahia yapata kocha Mbrazili. Hiyo ni timu ya Gor Mahia yapata kocha Mbrazili. Lakers watwaa taji baada ya miaka 10. Hiyo ni timu ya kikapu Lakers watwaa taji baada ya miaka 10. Okay, tuchane hilo gazeti, twende tuangalie gazeti la Nipashe. Nipashe kurasa zake za mbele hapa inatupasha kwamba Mdee kufunguka madai zuio la kampeni. Okay, kampuni kuchapisha karatasi kura yatajwa. Okay. JPM naye asema Tanzania ina maadui wengi nje, ataja hujuma katika miradi rasilimali, aagiza maneno matatu ya kupatiwa maji Dar es Salaam. Okay, taarifa kiundani zaidi utaipata katika gazeti lako hili la Nipashe katika ukurasa wa pili. Okay, kumrazi. Lissu azidi kuchanja mbuga mikoa ya kati. Aha, ni ipi? Taarifa utaipata pia katika ukurasa wa 3. Na Benki Kuu yaongeza vikoba miezi 6. Benki Kuu yaongeza vikoba miezi 6. Gazeti la Nipashe hili upande wa nyuma, upande wa michezo na burudani, linatujuza kwamba rais akataa Messi ni mbeleko ya La Liga. Okay, Morrison Yanga kimeleweka TFF. Okay, hiyo ni sakata la Bernard Morrison na Yanga na TFF, unasema kimeeleweka. Okay, taarifa utaipata pia katika ukurasa wa 9. Ndani Ndayiragije kumtafutia dawa Msuva na Samatta. Hesabu mabao ya Taifa Stars ikiwinda Tunisia azipata kwa Burundi baada ya kukili. Okay, inapendeza huyo Ndayiragije, kocha wa Taifa Stars. Okay, tuachane na gazeti, tuangalie gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu siku ya Jumanne ya leo katika kurasa zake za mbele hapa inatujuza kwamba JK ashauri serikali wamiliki hospitali kupunguza gharama za mazoezi tiba. Okay, Los Angeles Lakers mabingwa wapya NBA. Okay, hiyo ni timu ya kikapu ya Los Angeles Lakers mabingwa wa NBA. JPM inakuja mitano ya ajira kwa vijana, asema, azungumzia kwa kufurahisha. JPM inakuja miaka 5 ya ajira kwa vijana, asema, hazungumzi kwa kufurahisha. Taarifa hiyo utaipata pia katika ukurasa wa 4. Okay, Neki yaijibu Chadema karatasi za kura. Taarifa utaipata pia katika ukurasa wa 5. Naam, gazeti la Tanzania tukigeuza nyuma upande wa michezo na burudani linatujuza kwamba B Platinum awapigia magoti mashabiki. Okay. Mwambusi naye ataja kilichoiua Stars. Mwambusi ataja kilichoiua Taifa Stars. Naam. Simba kunoa makali kwa Ndanda. Taarifa utaipata pia katika ukurasa wa 22. Simba kunoa makali kwa Ndanda. Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, kurasa za mbele kabisa siku hii ya leo ya Jumanne tarehe 13 mwezi wa 10 linatujuza kwamba wanafunzi 9 wadaiwa kujinyonga hadi kufa. Okay, mchakato wa kufufua Tafico wafika hatua nzuri. Taarifa utaipata pia katika ukurasa wa 3. NMB yatoa msaada wa vifaa tiba Tarime vijijini, Ushetu na Ndanda.
Norai ahimiza wananchi kumchagua Magufuli. Norai ahimiza wananchi kumchagua Magufuli. Taarifa hiyo pia utaipata katika ukurasa wa 9. Magufuli bado tupo na vita ya kiuchumi, asisitiza ni lazima ahakikishe inakombolewa, asema kocha mzuri afukuzwi kazi. Washukia wasiotaka nchi yetu kuzidi kusonga mbele. Aha, awashukia au wasiotaka nchi yetu kuzidi kusonga mbele. Huyo ni Dr. John Pombe Magufuli asema bado tupo na vita ya kiuchumi. Okay, Kassim Majaliwa naye amnadi Dr. Mwinyi asema anatosha uraisi Zanzibar. Kafu kuinua wakulima ikishinda dola 2020. Aha, hao ni wanakafu nao wasema wataweza kuinua wakulima wakishinda dola mwaka 2020. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 4. Gazeti la Majira bado tunalo, tukiligeuza nyuma upande wa michezo na burudani, na tujuza kwamba Ndairagire nimepata pa kuanzia. Aha, inapendeza. Kaze naye aandaliwa mapokezi ya kihistoria Yanga. Aha, ni striker Kaze aandaliwa mapokezi ya kihistoria huko Dar es Salaam Young African, wana Jangwani hao. Gazeti la Uhuru tuko nalo hapa, kurasa zake za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba Magufuli amefanikiwa kulinda madini, kudhibiti mikataba mibovu. Huyo ni Mama Samia. Okay, inapendeza. Hapa sema kwamba Magufuli akamilisha ahadi ya ujenzi wa kivuko kipya cha MV ukurasa cha MV Ukara 11. Taarifa yote ipata pia katika ukurasa wa pili. Magufuli akamilisha ahadi ya ujenzi wa kivuko kipya cha MV Ukara. Naam, maji yatakuwa Bwerere da ifikapo Desemba. Hiyo ni Rais John Pombe Magufuli asema mradi mkubwa wa shilingi bilioni 7.3 umeanza kutekelezwa. Atoa maagizo mazito kwa waziri wa maji, katibu mkuu RC na DC Ilala. Serikali imetenga zaidi ya shilingi bilioni 32 kwa ajili ya kudhibiti mafuriko. Taarifa hiyo nayo pia utaipata katika ukurasa wa pili. Dr. Mwinyi kuendelea ujenzi wa nyumba za kisasa kwa wananchi. Dr. Mwinyi kuendeleza ujenzi wa nyumba za kisasa kwa wananchi. Taarifa hiyo nayo pia utaipata katika ukurasa wa 3. Okay, gazeti la Uhuru tuligeuza nyuma upande wa michezo na burudani hapa linatujuza kwamba England Haaland ataka Erling Haaland atakata. Okay. 1-0 matokeo iliyopata Burundi kwenye mechi ya kirafiki dhidi ya Taifa Stars. Aha. Serikali yatoa neno kuhusu Taifa Stars. Sven achimba mkwara Simba Sports Club. Okay. Mawasama naye Mawasama Nguza wampiga tafu mwana FA. Aha, inapendeza. Naam. Tuchelero gazeti, tuangalie gazeti la Rajiji. Rajiji kurasa zake za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba sababu za kumchagua tena Magufuli 2020. Aha, ukizama ndani unazipata hizo sababu. Magufuli nipeni 5 tena da Tanzania iwe Ulaya, asema CCM imeamua hakuna lisilowezekana, aweka wazi mikakati ya kuwasaidia wananchi. Aha, huyu ni Dr. Magufuli, Dr. Mwinyi wanatosha Majaliwa asema. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 4. Aha, bado tuko gazeti la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari hapa inatujuza kwamba nichagueni tuendelee kulijenga taifa. Huyo ni Dr. John Pombe Magufuli asema mabeberu na vibaraka wao wanaona gere kwa maendeleo aliyoleta. Ataja alivyowabana kwenye madini, ufisadi na kutumia fedha hizo kuwaletea wananchi huduma za maji, afya, umeme na miundombinu. Asema mambo hayo hayawafurahishi kwa kuwa hapa naona kidogo mwandishi aliweza kubana bana maneno. Aha. Walishazoea kuchota kila kitu Bila kuulizwa. Taarifa nayo pia utaipata katika ukurasa wa 4 katika gazeti lako hili la Jamvi la Habari. Kupokea gawio la bilioni 100 kutoka Barrick leo. Uongozi uzushi wa Chadema waanikwa. Waliokuwa watumishi TPA kotini kwa rushwa uhujumu uchumi. Okay. Jamvi la Habari ili tukuligeuza nyuma upande wa michezo na burudani, na tujuza kwamba Mourinho aendeleza kuwakebehi Man United. Okay. Mugalu Lulu mpya Simba. Huyo ni Mugalu Lulu mpya Simba Sports Club. Wachezaji Simba pasua kichwa. Huyo ni kocha Sven. Okay. Naam. Redondo awang'arisha biashara. Redondo awang'arisha biashara Sports Club. Okay, achana gazeti. Tuangalie gazeti la The Echo. The Echo kurasa zake za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba state to receive second tranche from Barrick Gold today. Okay, Magufuli issues new order on water to city fathers minister. Okay, SADC EU to promote peace security in the region. Aha. Uganda bans importation of buses. Okay, when we turn back the Echo in sports, inatujuza kwamba Carry on yet to hit right form at Dar es Salaam Young African Mwambusi. Okay, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, hayo ndio magazeti ambayo nimekuletea siku hii ya leo, siku ya Jumanne kabisa, asubuhi na mapema mubashara, na kuwa nakuletea haya magazeti kuweza kukujuzeni kile kilichoweza kutokea katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote ya Tanzania. Bila kusahau hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe basi uweze kuwa wa kwanza kabisa kuweza kupata hizi taarifa za nje na ndani mwa Tanzania. Bila kusahau hapa saa 7 moto tunakuletea matangazo ya DW asubuhi, tunakuletea Amka na BBC. Vipo vipindi vingi mbalimbali kede kede hii unakuwa unavipata hapa hapa Ngosha TV, zikiwemo na taarifa za mambo ya uchaguzi, kampeni za wagombea wakiweza kujinadi huku na kule. Sisi kazi yetu ni kuweza kuwajuzeni nyinyi kile kilichotokea. Basi nawatakieni Jumanne njema na iliyo tulivu. Asanteni sana.